Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami tena kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko. Waibrania 11:6, lakini pia Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ni pia kumbushe tu kwamba kwa wale ambao wana labda ungependa kupata mafundisho ya nje ya utaratibu wa redio, basi mafundisho yanapatikana katika YouTube. Tuna channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Nenda pale subscribe. Ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert mafundisho yanapokuwa posted. Lakini ukiangalia video yote usisahau kulike na kushare pia. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, basi yanapatikana katika podcast zetu. Tuna Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify, ambako ukiandika Mwalimu Huruma Gadi pia utatupata pale, alafu utasubscribe, basi utaweza kufuatilia. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukaomba kujiunga nawe ukawa unapata mafundisho haya kila siku kwa njia ya sauti. Namba, tuma tu ujumbe mfupi sema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukifundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hongera sana rafiki, umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye ametii maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alituambia, ninasema tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Tunashukuru kwa kujitoa katika maombi na kumpa Roho Mtakatifu fursa kupata muda wa kuutumia ili kutekeleza kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani. Pia ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner, kwamba kila mwezi unashiriki katika kuchangia gharama za redio, kupeleka injili kwa njia ya redio. Kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma, nitaendelea kusema tena, kuna watu ambao hawana namna nyingine ambao wanaweza kufikiwa na kweli ya Kristo, wanaweza kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo kila unapochukua sehemu ya mapato ambayo Bwana amekubariki nayo ukaamua kusupport injili kwa njia ya redio, basi rafiki, unakuwa umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Hongera sana. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tu tunaanza somo jipya linalosema nafasi ya maneno katika maombi, nafasi ya maneno katika maombi. Na tumeshazungumza, tumeshakuwa na vipindi viwili vilivyopita. Kwa leo tunaenda kwenye kipindi chetu cha tatu, na mambo kadhaa nataka tuyaangalie ili kupanua tu wigo huku, kuonyesha umuhimu wa maneno yako katika maombi. Kuna watu wengine wanadhani hakuna uhusiano wowote. Kumbuka tuliona katika Marko 11 kwamba mstari ule wa 12 mpaka 14 Bwana Yesu amelaani mtini. Labda tukasome pale Marko 11 12 hadi 14. Anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Na jana na juzi nilikuonyesha kwamba hii sentensi aliyoizungumza Bwana Yesu anasema hii sentensi ni maombi. Si watu wengine wanadhania maombi ni mpaka awe amerudi chumbani, amefunga mlango, amepiga magoti, yuko mbele za Mungu, anatoka na kamasi, ndio inakuwa maombi. No. Bwana Yesu anasema hata ukitamka. Ndio maana ungeweza kwenda kwa mtu mwenye kansa alafu ukaangalia ukamsikia akwambia nimepimwa hospitali wenye hii ni kansa. Ukasema kansa, nisikilize.
Tangu leo hata milele hutakaa uweze kutekeleza kusudi lako. Maana yake nini? Angalia mstari wa 20 ulivyofuatia. Mstari wa 20 anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Kwa hiyo kama umeiambia kansa hivyo unategemea nini? Kansa lazima inyauke. Kwa nini? Kwa sababu umekataza kansa isitekeleze kazi yake. Kazi yake ilikuwa nini? Kuua. Na umesema kwamba haitazaa matunda, haitafanikiwa. Kwa hiyo lazima kansa inyauke. Hiyo ndio nguvu uliopewa wewe na ndio nguvu niliopewa mimi kutoka kwa Mungu Baba yetu. Kwa 21 anasema, Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa anasema amini. Kwanza kubaliana na Mungu kuhusu nini? Kwamba yale utakayoyasema yatafanyiwa kazi. Na ukiwa na utambuzi kwamba yale unayosema ndio yanafanyiwa kazi, mstari wa 20 anasema kwa sababu hiyo basi, ya nini? Ya kujua kwamba Mungu anafanyia kazi yale unayosema. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo kinachoamua majibu ya maombi yako, kinachoamua kama maombi uliyoyaomba yatadhihirika katika damu na nyama ama hatadhihirika, ni maneno yako. Unasema mimi nadhania imani ya imani ni nafasi yake nini? Kuonyesha kwamba imani nayo inaachiliwa kwa kusema. Imani inaachiliwa kwa kusema. Imani inaachiliwa kwa maneno. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana ukachunga. Kwa sababu kumbuka, imani inaruhusu ulimwengu wa roho uje kutenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio kazi ya imani. Imani ni force, ni nguvu inayoruhusu ulimwengu wa roho kuja kutenda kazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Na imani inaachiliwa kwa maneno. Kwa hiyo yale unayoyasema hayo lazima yafanyiwe kazi. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo maana yake nini? Maombi yangu matokeo yake yanategemeana na mimi nimesema nini. Kwa hiyo tukaona kama nimezungumza, anasema twende tuangalie ule mstari wa 23 tena kwenye Biblia ya Habari Njema. Napenda alivyoitafsiri, maana amekamata vizuri kweli kweli. Yeye amekamata vizuri mno. Anasema, nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa shaka, watu wengi wamekuwa wanaingia kwenye shaka kwa sababu hawajui kwamba msingi wa maombi yao kufanya kazi ni maneno yao. Wanadhania msingi wa maombi yao kufanya kazi ni ama niwe na imani kubwa sana, ama niwe nimemfurahisha Mungu katika ABCD, nimehakikisha nimetunza ABCD. Zingatia Bwana Yesu amesema yeyote. Hajasema yeyote aliye mtakatifu. Hajasema yeyote aliye mkamilifu. Amesema yeyote atakayefungua mdomo na kuongea. Ndio maana Waswahili wanasema mdomo unaumba, kinywa kinaumba. Kwa sababu gani? Bwana Yesu anatuambia yeyote. Kwa anasema, angalia, anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwamba ukaamini kwamba mambo yote unayoyasema yanafanyika. Na bahati mbaya sana, yale ambayo hatuyataki ndio huwa tunayazungumza tukiwa na uhakika. Huwa tunayazungumza wala hatuna shaka. Unaenda kwa mtu unamwambia, kwa mfano, kwa nini watu wanamuomba Mungu hela alafu baada hapo wanatoka wanaenda kukopa? Unadhani kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu hawaamini kwamba Mungu atawapa hela, hawaamini, na ni kwa sababu hawajui kwamba msingi wa majibu ni maneno. Na kwa maana hiyo wanaingia kwenye shaka. Anasema majibu yako ni sawasawa na maneno yako. Hajasema majibu yako ni sawasawa na imani yako, wala hajasema maneno nani maombi yako ni sawasawa na uwezo wa kumshinda shetani. Amesema maneno yako ndio yanayofanyiwa kazi. Sasa twende nikupeleke mahali kabla hatuja, unasema lakini mimi nimekwambia yes, imani inaachiliwa kwa maneno. Soma Mathayo 17:20, soma Luka 17:6, soma Mathayo 21:21. Utaona kwamba imani inaachiliwa kwa kusema.
Na wakati mwingine inaambatana na matendo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia maneno yako ni msingi wa muhimu sana katika majibu ya maombi yako. Sasa kumbuka, lazima una uhakika. Sasa tupige hatua. Tuende nikakuonyesha hii, nataka nikuonyeshe uhusiano wa maneno na majibu ya maombi yako. Tuende kwenye Danieli. Kitabu cha Daniel. Daniel tutasoma mlango wa 9 na wa 10. Nitakusomea mistari fulani pale, alafu tutaunganisha hivyo vinavyosemwa. Kumbuka Danieli mlango wa 9, Danieli anafanya maombi kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo nitaanzia story katikati kwa ajili ya kuokoa muda. Twende tuanze ule mstari wa 20. Danieli 9 tutasoma mstari wa 20 hadi wa 23. Danieli 9:20 hadi 23. Anasema, basi hapo, huyu ni Danieli anaongea. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israel, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli, yani malaika Gabrieli, niliyemuona katika njozi hapo mwanzo kwanza, yani katika maono, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Sasa sikia mstari wa 23. Anasema mwanzo wa maombi yako, mwanzo, shika sentensi, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana, basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Kwa anasema mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Ndicho kitu malaika Gabriel anamwambia Danieli. Kwa hiyo shika hiyo sentensi, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Sasa twende mlango wa 10. Mlango wa 10 nataka tuanze ule mstari wa 11. Mstari wa 11 tutasoma mpaka wa 12. Danieli 10 mstari wa 11 hadi wa 12. Naye alikuwa kwenye maombi, alafu amepata maono tena, Gabrieli ametokea anazungumza naye. Angalia hii, anasema akaniambia, E Danieli, tuko Danieli 10:11. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa nataka tuchanganye wazo la kwenye Danieli 9 na wazo la kwenye Danieli 10, tutapata sentensi hii. Gabrieli anamwambia Danieli namna hii: E Danieli, tangu mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja duniani kwa sababu ya maneno yako, ama nimekuja duniani kwa ajili ya maneno yako. Nitarudia tena, nachanganya wazo la kwenye Danieli 9 na Danieli 10. Anamwambia Gabrieli, malaika Gabrieli anamwambia Danieli, E Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, tangu mwanzo wa maombi yako, ulipoanza kuomba tu, mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja duniani sawasawa kwa ajili ya maneno yako. Maneno yako ndio yaliyonileta. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, maneno aliyozungumza Danieli kwa Mungu, Mungu akayasikia. Mungu aliposikia yale maneno, Mungu akatoa amri kwa malaika sawasawa na maneno ya Danieli. Na hivyo malaika akaja duniani sawasawa na maneno ya Danieli. Kwa hiyo maana yake nini rafiki? Unapoingia kwenye maombi, unapoomba, lolote unalolisema mbele za Mungu, maneno yako yanasikiwa mbele za Mungu. Maneno yako yakisikiwa, Mungu anatoa amri kwa malaika sawasawa na maneno yako uliyoyatamka mbele zake, na malaika wanakuja duniani kutenda sawasawa na maneno uliyoyatamka mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kinachofanywa kazi ni maneno yako. Ndicho ambacho Bwana Yesu anatueleza katika Marko 11:23 kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba napoingia kwenye maombi, maneno yote ninayoyatamka kuhusiana na hilo jambo, Mungu anayachukua vile vile, alafu yanaachiliwa maagizo Then malaika wanakuja kutekeleza sawa sawa na yale maneno uliyoyatamka. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki kitu kimoja, kwamba mwenye control, mwenye udhibiti wa nini kitokee na nini kisitokee sio Mungu, ni wewe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sijui kama tunaona sawa sawa. Mwanzo wa maombi yako Danieli, maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja sawasawa, ama nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Maneno yako ndio yalionileta. Kwa hiyo nimekuja kutekeleza kile ambacho umekisema. Na hapa tunaona Danieli aliomba kupata ufahamu. Kwa ameelezwa, ameletewa majibu kuhusu ufahamu anaotaka. Ingekuwa aliomba afanyiwe jambo fulani, angefanyiwa hilo jambo. Malaika angekuja akafanya hilo jambo. Kwa hiyo maana yake nini? Kama mimi nimeingia kwenye maombi nikasema, Baba, asante kwa kuwa unanipenda, umesema katika neno lako tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Baba, asante kwa ajili ya ufalme wa Mungu ulionipa. Leo hii nina mahitaji, ninahitaji shilingi 500,000. Ninaamini nimepokea shilingi 500,000 sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Asante kwa maana shilingi 500,000 ni ya kwangu. Amen. Ukisema hivyo rafiki yangu, Mungu amekusikia, anaagiza malaika wakuletee shilingi 500,000. Ndio maana Bwana Yesu akasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila akaamini, maneno yote anayoyasema kuhusiana na hilo jambo yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa sababu hiyo nini? Ya maneno yako ndio yanayofanyiwa kazi na Mungu. Yoyote unayoyaomba ukisali, amini kwamba umeyapokea. Kubali umepokea. Wakati gani? Wakati ule unapoomba, kubali umeyapokea, kubali unayo, umeyapokea. Basi kwa kuwa umeyapokea, maana yake utafanyiwa jambo hilo. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo Mungu anajibu, anaagiza malaika waingie kazini sawa sawa na maneno yetu sisi. Sasa wewe unazungumza maneno gani kabla ya maombi, wakati wa maombi na baada ya maombi? Unazungumza nini kuhusiana hilo jambo lako? Je, tukichukua maneno yako yote uliyoyazungumza kabla ya kuomba, wakati unaomba na baada ya kuomba, je, tutakuta story inakubaliana ama tutakuta kuna kupingana? Dakika moja umesema asante naamini 500,000 inakuja. Dakika nyingine amekuja mpendwa akwambia, hey, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, za uzima safi. Vipi ulipata ile ada ya mtoto shilingi 500,000? Unasema sijapata. Maana yake nini? Kumbuka maneno yote unayasema kuhusiana na hilo jambo yanafanyiwa kazi. Ukisema sijapata, na kwa kuwa unaamini kwa sababu hujapata, kwa sababu hujaishika, hujaiona, maana yake nini? Malaika waliokuwa wanashughulika wanaambiwa stop, simama. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amesema 500,000 sio ya kwake. Kivipi? Kwa sababu amesema sijapata. Bwana Yesu alisemaje? Tuende kwenye Marko tena 11:24. Tutaelewana tu rafiki. Nataka nikusaidie ili kwenye maombi yako mambo yawe super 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 super, upate matokeo. Marko 11:24. Angalia anavyosema. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayo myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo unatakiwa upokee wakati gani? Unatakiwa upokee useme ni ya kwangu wakati unapoomba. Sio kabla, sio baada, lakini wakati uko kwenye maombi. Bwana Yesu alipozungumza na ule mtini akasema, tangu leo hata milele mtu asile tena matunda kutoka kwako. Aligeuka akaenda na 50 zake. Kesho yake asubuhi wakina Petro wanaona mtini umenyauka kuanzia kwenye shina. Bwana Yesu baada ya kutoa tamko la kusimama pale angalie, kwa nini aliondoka? Alijua kwamba Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye ana uwezo wa kusababisha mtini unyauke, kwa kuwa mimi nimesema, Mungu anafanyia kazi. Kwa hiyo akaenda na 50 zake. Kwa nini? Akaamini kwamba amepokea, kwamba itakuwa vile vile kama alivyosema. Sasa nikuulize, je, sasa shida ni kwamba wengi mnaingia kwenye maombi mnadhania control, udhibiti uko kwa Mungu ama udhibiti uko kwa shetani. Na kwa kuwa mnaona udhibiti uko kwa Mungu, yani kwamba Mungu ndo atakayeamua kama upate ama usipate, au shetani ndo atakayeamua kama upate ama usipate. Nitafafanua maana yake ni kwamba Mungu, kama nina imani kweli, Mungu atanijibu.
Nikimpendeza Mungu, kama sina dhambi, nimeondoa uchafu na takataka zote katika maisha yangu, Mungu atanijibu. Kwa hiyo sio kwa neema tena. Kwa hiyo hiyo inakusababisha shaka. Kwa hiyo ukiingia ukiomba, kwa kuwa unategemea usafi wako na mwenendo wako na tabia yako na dhehebu lako, ukiingia kuomba tu ibilisi anakuhubiria. Anakwambia hivi, wewe unawezaje ukathubutu kumuomba Mungu mtoto wakati ulishatoa mimba tatu? Muuaji mkubwa, umetoa mimba, alafu unategemea Mungu akupe mtoto kwa sababu gani? Nyamera wewe muuaji. Alafu unanyong'onyea. Kwa sababu gani? Umedanganywa ukaambiwa kwamba Mungu anakujibu sawa sawa na usafi wako wewe. Sasa nilifundisha Mungu anajibu sawa. Unajua kwa nini umeambiwa utumie jina la Yesu rafiki? Unaposema katika jina la Yesu, maana yake unasema kwamba Mungu, ninatumia jina la Yesu kwa sababu imani yangu iko katika ukamilifu wa Yesu, katika utakatifu wa Yesu, katika haki ya Yesu, katika nafasi ya Yesu. Kwa Mungu ni jibu si sawasawa na mwenendo wangu mimi, ni jibu sawasawa na mwenendo wa Yesu. Vinginevyo ungetumia jina lako, usingetumia jina la Yesu. Tunatumia jina la Yesu kwa sababu tunafahamu kabisa sisi wenyewe, kwa sababu ya kulikoroga, kwa sababu ya kunini, hatuna ujasiri wa kuona Yesu mbele za Mungu mimi niko poa. Watu wengi hawana hiyo. Pamoja na kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo ukianza kuangalia kwamba kama ni control, udhibiti uko kwa Mungu, lazima uingie kwenye shaka. Kwa sababu hutajua kama Mungu amefurahi ama hajafurahi. Hutajua kama imani yako imetosha ama haijatosha. Na ibilisi atakuvuruga kichwa kweli yani. Lakini pia wengine wanadhania kwamba ibilisi ana uwezo wa kuzuia maombi yao. Ndio maana wanafunika maombi yao na damu ya Yesu. Wanasema wanafunika maombi yangu na damu ya Yesu. Nikuulize swali. Bwana Yesu amesema kila aombaye hujibiwa. Hilo la kwanza. Mbili, Bwana Yesu amesema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Na anasema kaeni ndani yangu na neno langu ndani yenu, na lolote mliombalo mtatendewa. Wewe ulizaliwa mara ya pili, uko ndani ya Yesu na unaomba sawa sawa na neno lake, kwa hiyo neno lake liko ndani yako. Kwa hiyo wakati huo unaomba, ulizaliwa mara ya pili, uko ndani ya Yesu Kristo. Sasa nikuulize swali, kama uko ndani ya Yesu Kristo, ibilisi anaingiaje ndani ya Yesu Kristo kuiba maombi yako? Lakini sio hivyo tu, Waefeso 2:6 inasema wewe umeketi mkono wa kuume wa Mungu. Waefeso 2:6 na Wakolosai 3:1. Kwa hiyo unavyoomba hauombi ukiwa duniani unaelekea mbinguni, unaomba ukiwa mbinguni mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo unakaa unateta naye hapo pembeni yako, unamwambia Baba na shida hii na hii na hii na hii. Shida ni kwamba bado tunafikiria kama watu katika Agano la Kale. Kwa hiyo ibilisi hawezi kuiba maombi yako. Kwa hiyo ibilisi sio factor, sio issue, wala Mungu naye sio issue. Issue iko kwako wewe. Je, unaamini kwamba maneno yako yanafanyiwa kazi na Mungu? Je, unaamini kwamba maneno yako wewe mwanadamu wewe una ushawishi kwa Mungu, kwamba Mungu ametengeneza mfumo kiasi kwamba kila kitu kinatendeka sawasawa na maneno yako, kwamba malaika watatumwa, wataagizwa waje wakuletee hicho ulichokitaka kutoka kwa Mungu kwa sababu ya maneno yako? Je, unajua kwamba maelekezo ya utendaji kazi wa malaika yanategemeana na maneno yako? Je, unalitambua hilo? Ukiweza kulitambua hilo, na shaka nayo inaota mbawa. Usipotambua hilo, usipojua kwamba wewe na maneno yako ndio una udhibiti wa jambo litokee ama lisitokee, ukaendelea kudanganyika kwamba labda ni nikiwa na imani sana, labda ni utakatifu na haki yangu mbele za Mungu, ama shetani anaweza akanizuia kwa sababu shetani, then hutakaa upate matokeo. Lakini ukilielewa linalokuambia kwamba Bwana Yesu anasema unajibiwa sawasawa na maneno yako, na tumeona jinsi ambavyo Danieli alivyojibiwa. Malaika alitumwa kwa sababu ya maneno ya Danieli. Utakuwa una uhakika wa kupata matokeo kila mara. Sasa ili uwe mtu upendwaye sana na Mungu kama Danieli na kama Bwana Yesu, lazima uzaliwe mara ya pili. Na huwezi kuzaliwa mara ya pili bila kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ungependa kumpokea Yesu Kristo ili maombi yako yawe yana majibu 24/7, masaa 24 wiki nzima, fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kama umefanya maombi mafupi kabisa na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie tuweze kujua uko wapi na unahitaji kusaidiwa kitu gani katika kukua kiroho.
Mpaka hapo tumefika mwisho. Tuonane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.